Hii ni ligi. Hii ni ligi ambayo inachezwa na wao wako kwenye ligi kuu ya wanawake na sisi tuko kwenye ligi kuu ya wanawake. Wao tumekuja ugenini tumepata sare. Tunarudi tena kwenye ubao. Tunarudi kwenye ubao, nini ambacho kimesababisha tumepata sare ugenini? Nafikiri tutarekebisha.
Tumezungumza na makamu wa rais Arafat Haji, anasema malengo yenu msimu huu ni kuchukua ubingwa. Ninyi ndio walimu ambao mna timu, kwa namna ambavyo mmeanza ligi hii, unaona bado mnaweza mkafikia hayo malengo?
Inashindikana nini? Hamna kitu cha kushindikana kwa sababu sisi hatujaruzi mechi. Na ligi ni safari ndefu. Si ndio? Kuna home and away. Na kila mmoja anacheza, si ndio? Bado malengo yako pale pale. Hizi mechi mbili sio kwamba za kusababisha sisi tusichukue ubingwa au tusipambane tukapata kitu. Sisi lengo letu tabaki lengo kwa sababu lengo letu ndio hilo tumeweka, hayo ndio malengo ya timu. Kwa hiyo hizi draw haziwezi kuturudisha nyuma kwamba lengo letu tulirudishe nyuma au tulipoteza, haiwezekani.
Pengine kiufundi tuambie, Alliance walikuwa wagumu sehemu gani mbona?
Mimi naangalia timu yangu, siangalia Alliance. Naangalia timu yangu imecheza vibaya au vizuri. Siwezi kumwangalia mpinzani. Mpinzani ameingia kwa approach yake kafanikiwa. Lakini approach inayoingia nayo mimi inaonekana nimefeli kwa sababu sijapata point 3.
Kati ya vipindi
Ya approach ilikuwa vile vile tulivyocheza na JKT, isipokuwa tulipunguza baadhi ya makosa ambayo tuliyafanya siku ya JKT. Kwa mfano mipira ya second ball, leo ulikuwa unaona midfield wetu wanawahi kuiwin. Ni kitu ambacho tukifanyia kazi katika mechi hii.
Ndalawa ni mchezaji ambaye anacheza striking. Leo umemweka katikati. Nini ulikigundua kwake?
Ya kama ulifuatilia saizi nacheza mfumo wa 442 Diamond. Kwa hiyo namuweka kwenye eneo la 18, namba 18 kwa ajili ya kuprotect namba 6 wa timu pinzani ambao mara nyingi siku hizi kwenye modern football ndio key. Kwa hiyo muda mwingi kwa sababu ana uwezo wa kuwa na kukimbia sehemu kubwa na kuweza kukaba na inalazimika nimchezeshe eneo hili.
Kocha, nini hasa uliwaambia wachezaji wako baada ya mchezo wa JKT kwamba mchezo unaofuata ni dhidi ya Yanga? Nini hasa kilikuwa morali ya wewe kupata matokeo ya siku ya leo kuelekea mchezo dhidi ya Yanga?
Kwanza nilishukuru Yanga TV kwa sababu walirusha ile mechi, nikaidownload nikaiangalia. Then tukaenda wachezaji wote pamoja tukaiwatch. Baada ya kuiwatch tukaenda kwenye uwanja wa mazoezi siku mbili hizi kuelekea mchezo huu wa leo. Ndio maana hata yule mlikuwa mnaona ni striker ambaye anaonekana ni machachari hakuweza kupata nafasi kwa sababu tulimpangia mpango kazi.
Leo mme